Kama alikuwa na ngoma yoyote ya trap. Tumekuja 2016 tumetoa Nikipata Gari, sidhani kama alikuwa na ngoma yoyote ya trap. Tumekuja tumetoa Ngona Umbea mwaka 2017, sidhani kama alikuwa na ngoma yoyote ya trap. Kwa hiyo sasa kama wewe ni king wa trap, ina maana umetoka na huo muziki way back, au umeutambulisha, umefanya watu waujue na kila kitu. Hapo wewe ni king. Kwa maana hiyo, kama yeye ametoa wimbo wake 2018 na akaja akasema ni king wa trap 2019, it's funny though. Yani funny, yani it's funny, yani kwamba umetoa ngoma 2018, 2019 unasema wewe ni king. Watu waliotoa ngoma 2015, 2010 na ngapi hawajawahi kusema. Afu chingine sasa king, hakuna mtu anayesema kwamba mimi ni king. Watu wanasema huyu ni king. Umeelewa? Kwa hiyo
Ya, wewe kama Lunya unamzungumzia vipi Country Boy?
Country Boy ni father. Unajua Country Boy ana miaka 9 kwenye mziki.
Yep.
Huu ni mwaka wake wa 9 kwenye mziki. Amefanya vitu vingi ikiwemo na kusaidia watu. Kwanza wewe ni king, hujamsaidia mtu yoyote. Unakuwaje king hujawahi kumsaidia, hujawahi kumtoa hata mtu, kumchukua, kumpeleka hata redioni apigwe hata mara moja. Wewe huwezi kuwa king. Ina maana wananchi wako wewe unawafanyia nini? Ina maana hujawahi kumsaidia, hujawahi ku take back to the society, umeona? Huwezi kuwa king, yani wewe, yani afu unawezaje kufika kwa Country Boy hujapita kwangu? It's funny, yani haiwezekani, yani huwezi kuwa umefika kwa country moja kwa moja, yani kwamba umeona, yani kwamba yani umepitaje, yani unaona, yani kama jeshini, yani umepitaje kwenye barriers. Yani barriers ya kwanza Salmin Swags, barrier ya pili ya Conboy, barrier ya tatu ya Mnyama Mkali ya Young Lunya, umepitaje? Alafu chengine, kuanzia leo mshindanisheni Chin Bees na mimi. Nawaomba kama mnataka kushindanisha.
Alafu unajua mambo haya tunapendaga hizi changamoto. Nyinyi kama waandishi mkimfuata Chin Bees mwambieni sasa tunataka mchane, kama kweli yeye ni noma. Vijana wangu wapo tayari waje kuchana, sio aseme seme king king tu afu kuchana. Watu tunataka burudani au mtaki burudani jamani? Burudani za game zichangamke jamani, watu wachane au watumie ujumbe.
Mpe kidogo, mpe kidogo.
Au tumwanzishie diss moja.
Mpe kidogo.
Ah, so hapa sasa.
Hapa anaweza akatumia diss atekenywe kidogo.
Inabidi atekenye kidogo afu tuone kama atarudi.
Uwezo unaonyeshwa popote pale.
Yeah.
Uwezo unaonyeshwa ndio, lakini sasa inabidi tumuoneshe kwamba bwana tunafanya hivi, afu kama ataweza kurudisha mashambulizi, hapo ndo tunaona kwanza kwamba hapa kweli amerudisha kwanza mashambulizi.
Awepo, no, tunataka awepo. Hebu mpikie chakula, mpikie chakula. Mpe ustaa, mpe ustaa, mpe ustaa.
Kwanza kabla hawajatoa ustaa,
Sawa.
Mpe ustaa mdogo wangu, mpe
nataka kuuliza kama tamasha likiandaliwa mko
Sawa sawa.
ustaa mdogo wangu.
radhi kuonyesha uwezo wenu pamoja naye mkiambia kwamba tunataka tuandae tamasha ili tuweze kuwashindanisha?
Sisi tuko tayari. Sisi tunasema tuulize maswala kuwa tayari. Lini?
So we always ready and we was born ready.
Lini? Lini?
Ah, tupe chakula.
Okay, OMG lifestyle, Cannabino hustler. We move it like we never stop. Kwa maana hivyo faster, I bet my rappers four star. Tano Saigon All Stars. Huyelewi hii verse kashanga shangai poster. Seven ipo rooftop na John Toja mastermind. Petty money Rastaman. Sipo nilipokuwa zamani. Switch baki kileleni. Switch baba watagwan. Kuna lolote mimi Mars. Kuwa mnyonge sitaman. Kiwalani chata. Mikocheni chata. Na kinukisha mpaka. Kinanukia msata. Na waishe patapata. Hata wakizima data. Na nikienda Tabata hii nyimbo naliagabata. Hujai kuwa faster, always uko slow slow. Kama ni usingizi wapo wofofofo, unashindia mapombe mwenzangu we maploso, sura nzuri chapozi nenga mafioso, wengine here we go again, liar liar solo thing, kimbiza bisha boa thing, fans want more thing, kiki kiki no thanks, biki biki no bangs, yani you know.
Asante. Man.
Lakini kitu kimoja, yes.
Akitujibu hii tutakubali.
Kuna kitu kimoja, ujue Country Boy wewe ni faza afu ni msanii mkubwa sana dakika hii hapa. Nitegemea kuona wewe utakuwa labda na bodyguard nini tagi kubwa na mbishi kama hizo. Lakini nakuja kukuta upo na Lunya afu ile kama hivyo. Je, una mpango wa kuwa na labda na bodyguard na mbishi kama hizo au vipi?
Mimi ni mkali, unanielewa eh? Kwa hiyo yani mimi mwenyewe nang'ata.
Si wenyewe wanyama wakali, yani ukiingia vibaya yani,
Mimi mkali, yani si wenyewe wanyama wakali. Yaani kwa hiyo yani wewe sogea uone dakika mbili kinanuka. Umeelewa sijui.
Hapo unaweza ukatuona wawili hivi, kumbe tuko wengi hapa.
Sisi ni lifestyle, umeelewa? Sisi ni lifestyle, umeelewa? Yaani sisi ni Wanyamwezi, umeelewa? We ride, we roll, tunajiamini, sisi ni Wanyamwezi, alafu hatuna beef. Yeah, ila ni magang kweli. If you wanna, hey, try us man, with the gang gangs. Ukisikia magenge wote wanasema mi gang gang. Sisi ndo the real gangs one. Sisi ndo tumewaleteni gang gang. We're the gangs, man.
No more, no more.
Lakini katika tagi lenu nilitegemea kumuona labda Tojo, nilitegemea kumuona mtu kama Batiki yao, au sio?
Yeah.
Kwa sababu ni moja kati ya management, ni wakubwa katika management, lakini nashangaa mmekuja wenyewe na
Yeah. Yeah. Bado mapema, bado mapema nadhani wanajiandaa, wanapiga suti zao. Unajua sisi ni magang, sisi tukaamba tufanye mambo yenu ya suti. Sisi ni Wanyamwezi bwana, tuachie na maisha yetu. Kwa sasa wanajipata katika kuvaa suti zao, wanakuja hapa. Yeah.
Moja la kumalizia, ngoma yako ya watoto ndo ngoma ya pekee ambayo imechezwa Trace.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ngoma zingine kwa nini zilikuwa hazifiki kule?
Ndio maana tukaamua kuitengeneza hiyo njia ya kufanya Harmonize, sababu Harmonize ni msanii mkubwa, ili mradi tufungue mipaka kule. Ndio maana tukutaka kuifanyia chochote au kukaa katika YouTube channel yangu, ili mradi tupate fursa ya kuweza kupigwa mbele, na ndio maana pia imeweza kuleta collaborations nyingi tu, na sio hata za Say Shy, more and more to come,
Milango imefunguka, tutegemee nini zaidi?
more and more to come. Ndo tumeanza kazi sasa, kwa watu wategemee collaborations tu kubwa za international levels from now on.
Na kati ya Alikiba na Diamond ni msanii yupi ambaye mnamuelewa?
Wote naelewa, kwa sababu mimi napenda kazi nzuri.